Haraka sana sababu hatuna time. Ni nini
Wewe kama the presenters vice president, Mshauri wa rais kwa masuala ya burudani.
For sure, mshauri wa rais. For sure.
Wewe unataka kudate msichana ambaye amesoma ama msichana ambaye hajasoma?
Msichana tu, yani hiyo waga sizingatii sana.
Unajua msichana ambaye amesoma kama ule wa KRG, anajua nikipatiwa zawadi pia na mimi nafaa nitoe zawadi.
Nipeane.
Nipeane. Msichana ambaye hajasoma anajua yeye ndiye anafaa afanye nini?
Apewe tu.
Apewe zawadi.
Kazi yake ni kupokea tu.
Kudate msichana ambaye amesoma, unajua mko kwenye ile dating.
Kuna advantage zake.
Hamjaoana bado, kwenye dating.
For sure, for
Alafu mambo hufanyika. Inatokea kibahati nzuri, hatuwezi sema ni bahati mbaya sababu nyinyi wote mna enjoy. Anapata ujauzito.
For sure.
Msichana ambaye amesoma anakujaga na kuambia, "Babe, you know what? We are pregnant."
We.
We. Huyo ni msichana ambaye amefanya nini? We are pregnant.
Na kizungu yake hapo.
Na kizungu yake hapo. Kamuza, so sababu sasa tutafanya aje? We don't plan. Anakwambia ishakuja. So ni sisi tunafaa tu plan vile ambavyo tutafanya nini? Tutasort maneno, tuplanie mtoto, tufanye hivi na hivi na hivi. Unaona? Huyo ni msichana ambaye amesoma.
Amesoma.
Alafu sasa kuna msichana wa kule kwa Kinambulo huko. Msichana ambaye hajasoma. Anapata mimba, kwanza akuambii pregnancy. Kitu akupigiaga simu hata akusalimii.
Nakwambia uko wapi?
Uko wapi? Umeniharibia maisha. Umenipatia mimba. Sasa nitapeleka wapi hii mimba? Mimi nitazaa mtoto nikuja nitupe hapo kazini kwetu. No, ni mimba tu umepata, haujakuwa wazimu.
Maisha Your life continues.
Ni mimba. Hakuna hayo maisha unasema nimekuharibia, hayo maisha hata haukuwa nayo. Kwa hivyo hakuna maisha nimeharibu.
Yo, Trevor, sitaki uingilie sana.